Hatimaye msanii Diamond Platnumz ameachia ngoma yake mpya kabisa inayoitwa Kibango, na humo ndani yupo na LAVALAVA. Kama mnavyojua, Diamond Platnumz akiachia ngoma lazima Afrika Mashariki nzima iweze kusimama, waweze kuona ni kipi ambacho Diamond Platnumz amekiachia. Japokuwa misukosuko imekuwa ni mingi kinoma noma kwenye uachiwaji wa hiyo ngoma hadi kupelekea Diamond Platnumz ameingia kwenye ugomvi mzito na kampuni ya kusambaza muziki inayoitwa Ziki ambayo inafanya kazi na WCB. Maana Ziki walikataa wimbo huo usiachiwe jana, lakini Diamond Platnumz amefosi na amesema kwamba yeye atauachia, kama wakizingua basi watapelekana mahakamani. Yani vita imekuwa ni nzito kinoma noma. Sawa, ngoja nikupe story kamili kuhusiana na huu mtanange ambao umetoka kuhusiana na hii ngoma, na je, ngoma hiyo ina mapokeo gani hasa kwenye jamii mara baada ya kutoka. Lakini kabla sijaendelea, nataka nikusanue tu kwamba kwa sasa tunapewa nguvu na kampuni kubwa kabisa ya kubeti hapa duniani kwa sasa, na mkwanja wake upo nje nje kabisa. Kampuni inaitwa Helabet. Kwa hiyo ili uweze kujipatia mkwanja na wewe, tembelea kwenye www.helabet.co.tz, nenda pale mwaga mkeka wako, alafu uweze kujipatia pesa nje nje kabisa. Kwa hiyo kwa sasa tutakuwa tunapewa nguvu na hii kampuni inayoitwa Helabet, kampuni ya kubeti ambayo kwa sasa watu wanajishindia kinoma, yani pesa zipo nje nje ile mbaya. Nenda utanishukuru baadaye. Sawa, sasa twenzetu pamoja. Msanii Diamond Platnumz ameachia ngoma inayoitwa Kibango, ngoma ambayo kwa sasa ina trend kinoma noma kwenye mitandao yote ya kijamii, yani kuanzia kule YouTube ipo namba 3 na ina views zaidi ya 100,000. TikTok watu wanafanya challenge kinoma noma, lakini pia Instagram imekuwa ni fujo, kila pembe kila kona ngoma hiyo watu wamekuwa wakibeng nayo ile mbaya. Ngoma hii hapa kabla ya kutoka imesababisha mtafaruku mkubwa kati ya lebo ya WCB ikiongozwa na Diamond Platnumz pamoja na wasambazaji wa kazi za muziki waitwao Ziki ambao makao makuu yao yako kule Afrika ya Kusini, lakini pia wana mawakala wao hapa Tanzania. Kwa hiyo kampuni hiyo ilikataa wimbo huo wa Diamond Platnumz na LAVALAVA usiweze kuachiwa siku ya Ijumaa, kitu ambacho Diamond Platnumz alienda kwenye Insta story yake na kutoa povu zito kinoma noma, na akawatuhumu Ziki kwamba wana mpango wa kuwaua wasanii wa WCB kimuziki, lakini pia kuishusha lebo ya WCB iweze kupotea kabisa. Na amesema kwamba hayo yote yametokea kwa sababu kampuni ya Ziki walitaka kununua hisa kwenye kampuni ya WCB na wao wakakataa. Kwa hiyo ni kama vile wanalipa kisasi, kitu ambacho hakijakaa poa kabisa yani. Kwa wale ambao hawaelewi ni kipi ambacho Ziki wanakifanya, naomba niwaelezee kidogo kwa urahisi ili muweze kunielewa. Yani ngoma zinapoachiwa, basi wao ndio wenye kazi kubwa ya kuweza kusambaza ngoma hizo kwenye platform zote za kuwekea muziki, na wao ndio wenye kibali, yani washaingia mkataba kwamba wao ndio wenye kibali wa kufanya kazi hiyo na hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo Diamond Platnumz alisema kwamba Ziki wamekataa kuachia wimbo huo siku ya Ijumaa, na walitishwa na Ziki kwamba endapo wakiachia wimbo huo basi wataufuta na hautaonekana sehemu yoyote tena duniani. Diamond Platnumz akawajibu wa kuambia kwamba yeye anauposti na kama wataufuta wimbo huo basi atawasambazia mashabiki zake wimbo huo hata kupitia magrupu ya WhatsApp. Hilo ndo neno ambalo Diamond Platnumz alitoa, na akaongeza kwa kuambia mashabiki zake kwamba anataka sapoti kubwa ili hao Ziki wajue kwamba yeye ana nguvu kubwa kuliko wao. Ni maneno fulani vya kujiamini kupita kiasi, lakini pia anataka kuwaonesha Ziki kwamba yeye ni mkubwa na ana nguvu kubwa kuliko kampuni yao kimuziki, hususani kwa hapa Afrika Mashariki. Kwa hiyo wimbo huo kwa sasa unafanya vizuri kinoma noma na unatikisa ile mbaya, lakini watu wengi wamempongeza Diamond Platnumz kwa ujasiri ambao ameuonesha na ukubwa ambao ameuonesha mpaka ameachia wimbo huo. Angekuwa msanii mwingine angeogopa na angetii kile ambacho Ziki wamemwambia, wakati mashabiki wanahitaji kazi, lakini Ziki wanazidi kuzisubirisha kazi hizo, kitu ambacho Diamond Platnumz hajakubaliana nacho kabisa. YouTube kule kama nilivyokuambia, ngoma hiyo ina views zaidi ya 100,000 na ina siku moja tangu iachiwe, lakini pia ipo namba 3 kwenye listi. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ni wimbo ambao unafanya vizuri na huenda uko mbeleni ukaenda kushika namba 1. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuletea. Diamond Platnumz ameachia ngoma akiwa na LAVALAVA inaitwa Kibango, ngoma inayofanya vizuri kinoma noma. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Lakini bado nakukumbusha kwamba endapo wewe utahitaji kubet, basi sehemu ya kujipatia mshiko nje nje kabisa ni kampuni ya Helabet. Nenda pale kwenye tovuti yao ya www.helabet.co.tz, weka mkeka wako pale, alafu kaa kibosi ukisubiria mkwanja, hawanaga longolongo yoyote ile. Na hao ndio ambao wanatupa nguvu kwa sasa mpaka tunaweza kuwapa mastori mengi ya hapa town. Sawa, tukutane kwenye story ijayo.